Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Mamake Shufaa aliweza kuja mara ya kwanza mbele yenu na akahitajia usaidizi wenu wa kulipiwa nyumba. Ilikuwa anadaiwa tu miezi 7, lakini alhamdulillah kwa ukarimu wenu na huruma yenu na utu wenu muliweza kuchangia na kufanya bidii, tukaweza kumlipia nyumba badala ya miezi 7 tukamlipia mwaka mzima. Shukrani za dhati tunawapatia nyinyi ambao kwamba ni wahisani wakarimu. Kile kichache mlichokuwa nacho mlikuwa tayari kuwagawanyia wanyonge na wao wafarijike wafurahike. Na alhamdulillah ametokea mama mwingine ameweza kuchangia ili mamake Shufaa tuweze kumletea chakula, na leo tumeweza kumletea chakula mamake Shufaa. Ndiyo ilikuwa ameshapata nyumba itakaompatia utulivu na kuweza kuweka ubawa wake chini na kulala, lakini mnafahamu ya kuwa usingizi haupatikani ikiwa tumbo halijaingia chochote ndani. Lakini alhamdulillah watu mumeweza kuonesha ukarimu wenu na huruma yenu. Saa hizi tumeweza kumletea mamake Shufaa chakula, ration ambayo kwamba itamsaidia. Kabla sijamaliza yote kuyaongea, ningependa nimkaribishe mamake Shufaa ili atoe shukrani kwenu na kwa yule ambao kwamba ameweza kuchangia mchango huu wa chakula tuweze kumletea mamake Shufaa. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukurani zangu mimi Mama Shufaa kwa wewe Muislamu mwenzangu ulionionea huruma kwa dhiki zangu na shida zangu nilionazo ukaniletea chakula, nashukuru alhamdulillah. Na kila alionchangia mchango huu Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri. Na mimi sina mengi, lakini haya mlionifanyia pia nashukuru pia, na ambaye Mwenyezi Mungu atawajalia mema duniani na akhera pia, na wazidishie inshallah. Alhamdulillah.
Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea Mungu. Ambao kwamba wako na shida ni wengi, hatuwezi maliza shida zao, lakini tunaweza kuwapatia furaha na faraja hata kama wako na shida tusizoweza kumaliza. Ni sisi tusichoke, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali nzuri kwa Allah tabaraka wa taala ni yenye kudumu hata kama ni chache. Jibidishe, kama vile kila mwezi unalipa nyumba yako, kila mwezi unaangalia familia yako, basi eka kipimo na kiasi fulani katika mali yako ambao kwamba utakuwa ukitoa kuwasaidia maskini, mayatima na wajane na wenye dhiki. Bila shaka tunasema kuwa wale wote waliomfanya mamake Shufaa kuweza kuwa na furaha, chakula amepata na nyumba amelipiwa, tunasema ya kuwa na wao Allah atawalisha hapa duniani na kesho akhera, na wao Allah atawanywisha hapa duniani na kesho akhera, na wao Allah atawafurahisha hapa duniani na kesho akhera. Kikubwa ni sisi kuwaombea Mungu, Allah wabariki kwa kile mlichokitoa na kile ambacho kwamba mumekibakisha. Allah wahifadhi na kila shari na kila wenye shari, na Allah wahifadhi na balaa za duniani na akhirani, na wapatie utulivu wa moyo na furaha ya kufanya usahau huzuni zote na dhiki zote. Allahumma amin ya rabbal alamin. Na tunawaombea wazazi wetu waliotangulia na wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki, Allah wasamee makosa yao na wamiminie rehema zake na waweke pema palipo na wema peponi. Na mimi na wewe na wazazi waliokuwa hai, Allah siwachukue isipokuwa baada ya kuwaridhia, na waruzukie kutamka shahada wakati wa kifo chao. Mungu awabariki. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mpaka hapa nitaweza kukoma. Alhamdulillah, tumeweza kumletea mamake Shufaa makaa, tumemletea mchele, tumemletea samli, tumemletea mafuta, tumemletea unga wa sima, unga wa ngano, tumemletea sabuni. Alhamdulillah, tumejitahidi ili kufanya haya, na bila shaka ingekuwa imepatikana nyingi zaidi tungemletea yeye, na wengi wanahitajika kusaidika. Mimi nawashukuru nyinyi mnaoshirikiana na mimi na mlioniamini mimi.
Ninachoomba tuendelee kushirikiana kwa kichache ambacho kwamba tunapata, na wengi tutajitahidi kuwafariji japo kwa kichache ambacho kwamba tunapata kutoka kwenu. Wallahi tunaweza sema haya tuliyoyafanya ni madogo, lakini hujui ya kuwa hicho kidogo unachokifanya kitakachokubaliwa na Allah tabaraka wa taala kitakupatia faraja na furaha kiasi gani, siku ambayo kwamba wengi watatamani laiti watarudi duniani na wao waitoe sadaka japo chache. Allah tujalie siku hiyo tuwe ni wenye kufarijika na kufurahika. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.